Usisahau kulike, kubonyeza alama ya subscribe na alama ya kengele. Karibu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wabihi nasta'inu ala umuri dunya wa din, wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia ziada za rehma kipenzi chetu cha umma mtukufu wa daraja Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, pia namuomba sana Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla ajalie nyinyi mnaonifuatilia na mnaonitazama, Mwenyezi Mungu atupe afya zilizokuwa njema, lakini hafungue riski zenu za mashariki, magharibi, kaskazini na kusini, na hawaepushe na kila la shari na awape kila la kheri. Kama riski zenu ziko mbali, basi Mwenyezi Mungu awaletee karibu, na kama ziko karibu, basi Mwenyezi Mungu ajalie awashikishe mikononi mwenu. Ndugu zangu, siku ya leo napenda kutoa ufafanuzi wa mambo yafuatayo. Cha kwanza kabisa, kuna watu wanatumikishwa usiku, wanatumikishwa usiku katika mifumo ya kishirikina. Inafika mahala mtaani, wengine wananyoshewa vidole, wanasemwa vibaya, wanaitwa majina mabaya. Kwa nini umuite mwenzio mchawi? Kwa nini umuite mwenzio mwanga kadha wa kadha? Lakini haya yote, huyo anaoitwa majina hayo, maskini ya Mungu, hata haelewi uwanga unafanywaje, wala haelewi uchawi unafanyaje. Lakini kwa nini? Kwa sababu wanga ama washirikina wamempiga nembo mtu huyo ili aonekanike kwa watu kwamba ni mbaya, hali ya kuwa hata huo ubaya wenyewe haujui. Sasa nembo za namna gani? Ndio nataka leo tuzungumzie kitu kinachoitwa chale tochi. Chale tochi. Chale tochi ni nini? Chale tochi ni muhuri ambao wanapigwa wanadamu na wachawi, lengo lao kuwafanyisha kazi ama kuwatumikisha kuwa vijakazi wao. Lakini vile vile wao wanakuwa hawajijui kwamba wanatumikishwa hivyo. Kwa hiyo wanafanyishwa vikazi hivyo pasina wenyewe kujitambua. Ndio maana kuna watu wengine wanalala, asubuhi wakiamka wanajikuta wana matope kwenye miguu. Kuna watu wengine wanakuja kuta wanalala, wakiamka wanajikuta wana mikwaruzo katika mwili. Kwa hiyo hilo iko hivyo, wakikupiga hizi chale washirikina, maana yake tayari wamekuweka katika himaya yao, uko chini yao, wanakutumikisha wanavyotaka wao. Yaani wanachokifanya, wanakutumikisha kazi za aina mbalimbali, kazi za kichawi. Kuna wengine wanatumikishwa kazi za kichawi, maana yake wanakuchukua wanakwenda kukuangisha pasina mwenyewe kujielewa. Kuna wengine wanakuchukua wanakwenda kukulimisha sasa mashambani ama kukubebesha mizigo. Hayo wakishakuweka nembo hiyo, maana yake tayari washakufanya wewe kuwa ni kijakazi wao. Ndio unakuta mtaani unaitwa mchawi, lakini unajiuliza kwa nini naitwa mchawi hali ya kuwa uchawi mimi siujui. Basi hiyo ndiyo chale tochi. Yaani ukishasikia hivyo ujue hiyo ndiyo chale tochi, wamekupiga nembo watu wabaya. Wao wanajificha nyuma yako, uonekanike mtaani ni mbaya, kumbe hali ya kuwa ubaya huna, isipokuwa kuna mtu yuko nyuma yako. Huyo ndiyo chanzo cha matatizo yako. Sasa basi, wao hawa wanachokifanya wakishakupiga hii nembo yao, habari zako zote na habari za watu wengine watazipata kwa kupitia wewe. Maana yake utachokifanya wewe, wanakufanya kama wamekufunga rada. Kwa hiyo kule unapokwenda Wanakutazama, wanapata ripoti za kule unakokwenda kwa ajili yako. Hata utoke hapo uende kwa shekhe fulani, naomba unifanyie dua, unifanyie hichi na hichi, wao wanapata taarifa kule kwa sababu wamekufunga rada. Rada yao ni hiyo chale tochi. Kwa hiyo popote uendapo wao wanakujua. Lakini vile vile wakishakuchanja hizi chale, safiri ndugu yangu, we toka hapa, nenda nchi yoyote, nchi yoyote unaoitaka wewe, Marekani, sijui Uingereza, uende China, uende sijui nani South Africa, uende Oman, uende kokote unakokwenda, ili mradi umepigwa chale ukiwa upo Tanzania, ama umepigwa chale uko Burundi, ama umepigwa chale uko Uganda, ama umepigwa chale uko Kongo, kokote pale ulipo, kitendo cha kutoka hapo kwenda kuhamia nchi nyingine, basi kitendo cha kukanyaga tu katika ile nchi, ukikutana na wachawi wa kule, wakikutazama tayari una nembo zile chale tochi zinawaka zile kwenye paji lako la uso zinawaka. Zinapowaka zinawajulisha hawa maadui kwamba huyu ni mtu wa kuangiwa, huyu ni mtu wa kutumikishwa. Ndio inafika mahala unaweza ukamkuta mtu anakutazama sana usoni mpaka we mwenyewe unashikwa na hofu, kwa nini huyu mtu ananitazama kiasi kikubwa? Maana yake tayari anajua huyu mtu wetu wa kuangiwa ametokea wapi. Kwa hiyo wakikuona tu wanakujua kwamba wewe ni mtu mtumishi wao wa kichawi, na wanatumia katika mfumo huo lengo na mazumuni ili wasikusahau, wasikusahau ndiyo kusudio lao, kwa sababu ikionekanika kwamba wewe unataka kwenda kujitibia sehemu yoyote, wao wanapata taarifa mapema. Kwa kuwa una kitambulisho katika mwili wako, itatokea pengine unaumwa ukaenda sehemu kufanyiwa visomo vya aina mbalimbali au kupatiwa dawa, wale wa maadui wanapata taarifa mapema sana, mapema sana wanapata taarifa, wanakutazama mpaka unapofungiwa dawa, wanakuangalia, wanachokifanya wanakusubiri utoke ile sehemu. Kitendo cha kutoka tu ile sehemu, ukifika njiani, wao wanakuvamia pale njiani pasina wewe mwenyewe kujua, wanachukua zile dawa wanaziharibu, kisha baada ya hapo wanakukabidhi dawa, unaondoka pasina wewe mwenyewe kujielewa. Unafika mpaka nyumbani, wewe unaona unatumia dawa, kumbe unatumia makapi ya dawa. Wenzio washaziharibu dawa muda mrefu sana toka uko njiani. Hizi ndiyo chale tochi. Je, utajijuaje sasa kama unazo wewe hapo ulipo? Utajijuaje kama unazo? Fuatilia chale tochi namba 2. Chale tochi namba 2, nitakuja kutoa dalili za mtu ambaye amepigwa chale, ili ndugu yangu uchukue tahadhari mapema kuzifuta chale hizo kwa idhini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wabillahi tawfik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.